Ni ujumbe kwa ajili ya kanisa, kwa maana ya watu wa Mungu, wale ambao Mungu amewaita kwa jina lake. Amena. Mungu ameagiza, anasema kabisa watu walioitwa kwa jina lake kama wakitubu kweli na kuziacha njia zao mbaya, amesema atasikia maombi na kilio kutoka mbinguni, atashuka katikati yao na kuiponya nchi yao na kuirehemu. Lakini ni mpaka wapatikane watu watakaoelewa hiyo lugha ya Mungu, watakaokubali kutubu kweli na kunyenyekea kweli chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Amen. Gharama kubwa ni kuelewa Mungu anataka nini, Mungu anasema nini, Mungu anazungumza kitu gani. Amen. Kwa nini Mungu anatazama dunia kwa lugha hiyo na kwa jicho hilo? Mungu anaitazama dunia, anatazama ulimwengu kwamba anaona mahali pa juu alipokuwa ameliweka jina lake pana anguko. Tuko sawa? Mungu anatazama mahali pa juu pasiri, mahali ambapo palikuwa ni kiti cha enzi cha Mungu, mahali ambapo palikuwa panatokea utukufu wa Mungu. Pale mahali sasa hivi sio Mungu anayekaa pale tena. Amen. Kuna chukizo la uharibifu limekaa mahali pa juu pasiri pale kwenye kiti cha enzi, kwenye madhabahu. Amina. Amina. Sasa Mungu anatafuta ni nani atakayesikia sauti yake akarudi kwa toba. Ndio maana anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekeza na kutubu kweli na kuziacha njia zao mbaya, Mungu anasema nitasikia kutoka mbinguni na nitashuka na uweza wangu na nguvu na utukufu na heshima yangu, nitashuka katikati yao ili kuiponya nchi yao, kuponya maisha yao. Amen. Amen. Wana wa Israeli katika kitabu cha Kutoka, wakati Mungu anamtuma Musa, Musa alipoona Mungu alipomtokea Musa kwenye kijiti, kijiti kinawaka moto kwenye Kutoka sura ya 3, alafu kile kijiti hakiteketei. Anauona moto unawaka, kijiti kinawaka moto, alafu kile kijiti hakiteketei. Musa akasema nitageuka niyatazame maono haya. Musa alipogeuka tu kuyatazama maono, Mungu akaanza kuzungumza na Musa, akaanza kusema na Musa. Mungu hasemi tu na mtu yoyote. Mungu haongei tu na mtu yoyote. Mungu anaongea na mtu aliyegeuka, aliyepondeka moyo. Ndio maana Biblia inasema moyo uliopondeka Mungu anasema sitaudharau. Moyo wa toba, toba ya kweli, moyo uliopondwa pondwa, uliofinyangwa, amen, ambao unatetemeka unaposikia sauti ya Mungu, wenye hofu ya Mungu kweli kweli, huo moyo Mungu hawezi kuudharau kamwe. Amen. Kwa mtu anapogeuka kwa toba ya kweli, kwa toba ya kweli, Mungu husema naye. Musa alipogeuka, Mungu akaanza kusema naye. Nimesikia kilio cha watu wangu Israeli, nimeyaona mateso yao, nimeona dhiki zao, nimeona maumivu yao, nimesikia shida zao, vile wanavyoteswa, wanavyoumizwa, vile wanavyokandamizwa utumwani Misri na wale wasimamizi. Mimi Mungu nimeshuka, nimeteremka kutoka mbinguni, nimekuja na nguvu zangu, nimeshuka na uweza wangu, nimeshuka na msaada wangu na mamlaka yangu, nimeshuka Ninakutuma wewe Musa uende. Amen. Amen. Sasa kanisa la Mungu la majira haya na nyakati hizi, Mungu anazungumza kwa habari ya madhabahu ya anguko. Amen. Kwamba Mungu aliliweka kanisa pale juu kwenye ulimwengu wa roho, mahali palipobomoka, ili kanisa lisimame pale. Mungu aliwaweka makuhani mahali pa juu sana patakatifu, ili wasimame mahali palipobomoka, wapate kulijenga boma. Amen. Wapate kusimamia utukufu wa Mungu, wasimamie za Mungu. Amina. Sasa wale makuhani waliokaa pale patakatifu, waliokuwa wamewekwa pale, kanisa limewekwa pale. Hivi ninavyozungumza, kanisa limeondoka pale kwenye ulimwengu wa roho, pale mahali pa juu, pale mahali pa juu palipoinuka, kanisa limeondoka. Sasa hivi chukizo la uharibifu ndo limelia kile ki. Amen. Ina miliki ndo miliki. Lugha nyingine, mioyo ya makuhani ambao Mungu aliwaamini, aliwategemea, akawaweka mahali pa juu kwenye madhabahu pale pa juu patakatifu pa patakatifu. Amen. Ndipo alipoliweka kanisa likae hapo ili liweze kuzalisha utukufu wa Mungu, lizalishe baraka, lizalishe ulinzi, lizalishe afya, lizalishe uzima. Takatifu pa patakatifu ambapo Mungu aliliweka kanisa, aliweka makuhani. Makuhani tumeanguka, kanisa limeanguka, uovu umekaa pale, dhambi imekaa pale, chukizo la uharibifu limekaa pale. Kwa hiyo sasa hivi shetani ndo amegeuka kuwa mungu wa dunia hii. Kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 4. Mungu wa dunia hii sasa hivi ni shetani, ni ibilisi. Amen. Wakorinto wa pili sura 4 mstari wa 4. Amen. Kwa hiyo sasa hivi chukizo la uharibifu ndio limekaa pale. Amen. Amen. Sasa nini kinatokea? Kama kanisa limeanguka, makuhani wameanguka, dhambi ndio inayotawala ulimwengu. Ndio maana watu wanapenda dhambi kuliko kumpenda Mungu. Watu wanapenda uovu kuliko kumpenda Mungu. Watu wanapenda anasa kuliko kumpenda Mungu. Sasa hivi Mungu anayetukuzwa, anayeabudiwa kwa 100% anaitwa Mungu fedha. Tuko sawa? Tuko sawa. Nini sasa kinatokea kwenye mwili wa Kristo, kwenye hili kanisa, kwa makuhani? Roho ya udanganyifu ndio inafanya nini? Inayefanya kazi. Roho ya udanganyifu, roho ya uongo, uzushi, utapeli. Ndio maana unakuta sasa magomvi kila mahali, madhehebu ndani ya dhehebu wanagombana wao kwa wao, ndani ya makanisa wanagombana wao kwa wao, maaskofu wanapigana wao kwa wao, manabii wanapigana wao kwa wao, mitume wanapigana wao kwa wao, wachungaji wanapigana wao kwa wao, washirika na wenyewe wanapigana wao kwa wao. Ile hofu ya Mungu imeondoka. Sasa mahali ambapo chukizo la uharibifu limekaa, haiwezi kupatikana amani ya Mungu, hakuwezi kupatikana ule utakatifu, ile ibada. Amen. Haiwezi kupatikana. Matokeo yake ni nini? Mungu ametupa kisogo. Ndo anasema nitawapiga kwa mapigo makuu kwa sababu mmeniacha. Ndo unasikia magonjwa kila mahali, maradhi kila mahali, shida kila mahali, dhiki kila mahali, mauti za kila namna. Ni kwa nini? Kwa sababu uwepo wa Mungu ukiondoka katikati ya dunia, ukiondoka katikati ya ulimwengu, uharibifu utakuwa mkubwa sana. Kwa sababu kinachofanya uharibifu usiwe na nguvu ni ile neema ya Mungu iliyofunika ulimwengu. Amen. Amen.
Ile neema ya Mungu iliyofunuliwa kwa njia ya msalaba iliyofunika dunia, na ile kelele ya damu ya Yesu inaonena mema katika ulimwengu wa roho, ile inazuia mabaya, inazuia uharibifu, inazuia giza. Amina. Amina. Tuko sawa watumishi wa Mungu? Tuko sawa watumishi wa Mungu? Kwa ndo maana Mungu anaagiza kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 2, analiagiza kanisa kwamba nakujua sana, nakujua sana matendo yako, nazijua sana njia zako, kumbuka ni wapi ulipoanguka. Amen. Amen. Anasema nakujua mno, mimi ni Mungu, mimi ndo niliyekununua, mimi ndo niliyekuokoa, lakini nina neno juu yako kanisa, lakini nina neno juu yako kanisa, nina neno juu yako kuhani, nina neno juu yako mchungaji, nina neno juu yako nabii, nina neno juu yako mtume, nina neno juu yako mtu yoyote katika mwili wa Kristo, yoyote, awe mwanamke awe mwanaume, mtu yoyote aliyeonja kipawa cha Roho Mtakatifu, anasema nina neno juu yako, nina neno juu yako. Huyu ni Mungu anaongea. Huyu ni Mungu wa mbingu na nchi. Amepiga jicho duniani, macho yake yanaangaza kila mahali, analitazama kanisa. Biblia inasema kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile 23 mstari wa 10 anasema Mungu hutembea katika vituo vyake. Ni sawa? Mungu hutembelea vituo. Anasema na kiwe safi kituo chako, kiwe safi kituo chako. Anataka moyo uwe safi, anataka madhabahu iwe safi, anataka mioyo ya makuhani iwe safi, maisha ya makuhani iwe safi, ili madhabahu iwe safi na kanisa liwe safi, ili Mungu aweze kushuka kwenye hicho kituo, aweze kushuka kwenye moyo, aweze kushuka kwenye madhabahu. Lazima madhabahu iwe safi, ijaye utakatifu. Anasema ninashuka katika kituo changu ili niwaokoe. Amen. Ili niwaokoe, namba moja. Namba mbili, ili niwapiganie vita, niwaondolee maadui. Ili Mungu atupiganie, anataka kituo kiwe safi. Amen. Pawe na utakatifu, pawe na hofu kubwa ya Mungu. Amen. Sasa amegundua kituo sio safi, mioyo imechafuka, nafsi zimechafuka, mioyo ya makuhani imechafuka, mioyo ya kanisa imechafuka, na kwa sababu hiyo madhabahu na yenyewe imechafuka, sio safi tena. Sasa anasema nina neno juu yako, lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Umeuacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulipoanguka. Umeuacha upendo wako wa kwanza, basi kumbuka ni wapi ulipoanguka, ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, Mungu anasema naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake. Nitakiondoa kinara chako, manake nitaondoa kile unachokitegemea, nitakiondoa kile unachokitumaini, nitakiondoa kwako kile ambacho unafikiri ndo faraja yako, unafikiri ndo nguvu yako, unafikiri ndo msaada wako, unafikiri ndo uzima wako, ndo unafikiri hicho ndo kinaweza kukuvusha, kukusaidia. Asema nitakiondoa kinara chako.
Tusipotubu. Na ndio maana Mungu anaagiza toba ya kweli. Na kanisa la Mungu, mwili wa Kristo, kanisa, tusipotubu kwa toba ile ya kweli, na wahakikishia Mungu hajawahi kusema uongo. Mungu ni Mungu, atakiondoa kinara changu, kinara chako, kile nilichokitumainia, kile ninachokitegemea, kile nilichokifanya kama Mungu wa maisha yangu, kile ambacho ninakiabudu, atakiondoa. Na akikiondoa, tutalia kilio ambacho hakuna mtu wa kutunyamazisha na hakuna mtu atakayetutetea. Kitakachotuokoa kanisa, kitakachoniokoa mimi na wewe ni toba ya kweli. Amen. Ndio maana nasema kumbuka ni wapi ulipoanguka. Na siku ulipoanguka ndipo ulipopoteza upendo wako wa kwanza kwa Mungu, hata kwa wanadamu. Hapo ndipo ulipopoteza nguvu yako ya kwanza, imani yako ya kwanza, yale matendo yako ya kwanza, hofu ya Mungu ile original ilipotea pale. Ile kiu ya kumpenda Mungu, ile shauku ya kumpenda Mungu, ile njaa ya kumpenda Mungu, ile kiu ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli, ile kiu ya kumtumikia Mungu kwa moyo katika haki, katika utakatifu, njaa ya kumtumikia Mungu, njaa ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli, njaa ya kumpenda Mungu. Unasikia kufunga na kuomba, unasikia kukesha, unasikia kuomba, unasikia kumlilia Mungu, unasikia kumtegemea Mungu ndani yako, unasikia kumwamini Mungu kuliko kitu kingine chochote kwenye maisha yako. Hiyo njaa kuna mahali tuliipoteza, kuna mahali tulipoanguka. Tulipoanguka kuna kitu kiliondoka kwenye maisha yetu. Mungu anasema tukitaka kurudisha ile nafasi ya kiungu kwenye maisha yetu, tunataka kurudisha ile nafasi ya uungu, ule uwezo wa kumiliki na kutawala katika ulimwengu wa roho, ni toba ndiyo itakayotusaidia. Amen. Amen. Sasa ukiwa na kiburi huwezi kuwa na toba. Ukiwa na majivuno huwezi kuwa na toba. Tuko sawa? Tuko sawa? Na ndivyo vitu ambavyo vimelikamata kanisa la leo. Kiburi ni kikubwa kuliko kitu chochote. Majivuno ni makubwa, kujisifia kwingi, tumekosa unyenyekevu, hatuna yale maombi ya kujidhiri, hakuna yale maombi ya kujikana nafsi zetu, kwamba Mungu, ninajikana nafsi yangu, niko tayari kukutumikia. Bwana asifiwe. Mungu anaagiza kama tunataka kuona mito ya maji inayobubujika, chemichemi ya uzima, kama tunataka kuona baraka, kama tunataka kuona nguvu za Mungu, kama tunataka kuona ulinzi kwenye maisha yetu, kama tunataka kuona uponyaji, mnguka. Alafu fanya namna yoyote, tubu, mkatubu. Hapo ndipo mlipoupoteza upendo wa kwanza. Hapo ndipo mlipopoteza nguvu ya kwanza. Hapo ndipo mlipopoteza utakatifu. Hapo ndipo mlipopoteza matendo ya kwanza. Rudi pale ili Mungu afanye urejesho, ili atengeneze nguvu ya kurejesha vile vilivyoibiwa na vile vilivyopotea. Mungu atarejesha mara saba katika jina la Yesu. Amen. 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 Tunamhitaji Mungu atusaidie hapo. Mungu atusaidie hapo. Bwana asifiwe. Kanisa la leo halina toba. Halina toba. Kanisa la leo linaishi kwa ujanja ujanja.
Madhabahu nyingi kwenye taifa hili tunaziita za Kikristo, tunaita madhabahu za kiroho, tunaita madhabahu za Kipentekosti, lakini ukitafuta uhalisia ule wa ndani, zinaishi kwa ujanja ujanja, kwa utapeli utapeli, kwa uongo uongo, kwa uzushi uzushi, kwa dhambi dhambi, kwa maovu maovu hivyo. Lakini kwa sura ya nje utaona hapa, mbona kama pana kanisa, mbona hapa nasikia wanaimba, nasikia wanatoa unabii, nasikia wanatabiri, nasikia hiki na kile. Miujiza mingi inayotokea kwenye kanisa la leo ni ya kuchonga chonga, ni ya kutengenezwa tengenezwa, ni ya ujanja ujanja ujanja, ni ya utapeli utapeli utapeli, ni miujiza ya kutafuta hela, lakini sio ile ya utakatifu unaotoka kwa Mungu. Kwa nini? Tumeanguka. Madhabahu ya anguko. Tukianguka, baraka zinaanguka, nguvu inaanguka, heshima inaanguka, utukufu unaanguka, utajiri unaanguka, ukweli unaondoka, baba wa uongo anachukua nafasi. Amen. Na Biblia inasema shetani ni baba wa uongo. Hajawahi kusimama kwenye kweli toka dunia imetokea, toka alikotoka, ni muongo siku zote. Ndio maana anaitwa baba wa uongo. Sasa amelipofusha kanisa macho, amelitoboa macho kanisa kama alivyotoboa macho ya nani? Ya Samsoni. Ndo kazi ya dhambi. Uovu ukiingia mahali pa juu, ukikalia kiti, unatoboa macho, kanisa linakuwa kipofu, watumishi wote tunakuwa kipofu, tunaishi kwa kupapasa papasa. Dhambi yoyote, shetani kazi yake ni kulitoboa kanisa macho ili uaminifu wa Mungu usije ukadhihirishwa. Yesu anasema, nakujua vizuri, najua hauendelei vizuri, na yajua matendo yako, na kujua sana, wewe sio baridi wala sio moto, umepoa. Kumbuka wapi ulipoanguka. Nina neno juu yako, anasema Mungu wa mbingu na nchi. Amen. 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 Kwa hiyo tunaposimama mbele ya Mungu tunaanza na toba. Tunaanza na toba kwa ajili yetu sisi wenyewe, kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya makuhani, kwa ajili ya madhabahu na kwa ajili ya watu wote. Mungu aliponye kanisa. Amen. Mungu aiponye madhabahu. Amen. Amen. Mungu akiiponya madhabahu, Mungu akiliponya kanisa, familia itapona, taifa litapona, nchi itapona. Amen. Amen. Uponyaji lazima uanze madhabahuni, lazima uanze na makuhani, lazima uanze na kanisa, kwa sababu chochote unachokiona kibaya, chanzo ni kanisa, ndio limefungua mlango wa uharibifu. Sisi tukirudi kanisa kwenye nafasi yetu pale mahali pa juu katika ulimwengu wa roho, katika utakatifu, kwa ile hofu ya Mungu kweli kweli, ule mlango wa mabaya unafungwa, afu Mungu atafungua mlango wa mambo mema. Uwepo wa Mungu utalifunika taifa, uwepo wa Mungu utafunika kanisa, utafunika maisha yetu. Mungu atatupigania, Mungu atatutetea, Mungu atatuficha, Mungu atatubariki tunapoingia na kutoka, tunapolala na kuamka. Damu ya Yesu itanena mema juu ya kila mmoja wetu katika jina la Yesu. Mtu mmoja aseme amen. Amen.